Katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam wana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala, kwani kwa uhakika wamefaulu wale wamchao Allah tabarak wa taala katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Ikhwata al-iman, ndio katika imani, yaqulu Allah tabarak wa taala: ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal-hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، ومن لم يستطع فعليه بلسانه، ومن لم يستطع فعليه بالقلب فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Katika imani, leo insha Allah tabarak wa taala tutazungumzia khuturatu tabarruj, ukhatari wa tabarruj katika Uislamu. Tabarruj ni mwanamama wa Kiislamu ama binti wa Kiislamu kujipamba na kutoka barabarani ama kwenda sokoni ama mjini, hali ya kuwa amedhihirisha mazuri yake, amedhihirisha mapambo ambayo sheria imemkataza kudhihirisha, bali imemwamrisha kuhifadhi mazuri hayo. Ndio katika imani Allah subhanahu wa ta'ala atueleza akisema, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu kutokana na moto wa Jahannam, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Tena moto huo una malaika ambao wana maguvu, wakiamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, punde hapo hapo wanatekeleza yale ambayo wameamrishwa, wala hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika imani. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza akisema, yeyote atakayeona ovu, atakayeona jambo baya, aliondoe kwa mkono wake, na ikiwa hawezi kuliondoa kwa mkono wake, basi aliondoe, akemee kwa ulimi wake, aondoe kwa ulimi wake. Na kama mtu hawezi kuliondoa kwa ulimi wake, basi aondoe kwa kuchukia, ama achukie moyoni mwake. Lakini kuchukia huko ni udhaifu wa imani. Ndio katika imani, hadithi hii tukiitizama inaanzia chini kwenda juu. Mtu akiona munkar, jambo ambalo linamudhi Allah tabarak wa taala, moja kwa moja aanza kulichukia jambo hilo moyoni mwake. Na akiwa ni mtu mwenye imani, hamuogopi mtu yeyote, haogopi lawama ya yeyote, ataanza kulikemea jambo hilo kwa ulimi wake, atalikataza. Lakini ikiwa ni mtu ambaye ana uongozi, ima ni baba katika familia ama ni kiongozi ambaye anasimamia pahala, ana uwezo wa kuliondoa kwa mkono, mtu huyu ataondoa kwa mkono, na hiyo ndiyo imani iliyokamilika. Lakini ukichukia ukanyamazia moyoni mwako, huu unaonyesha udhaifu wa imani ya muumini. Ndio katika imani, ukhatari wa tabarruj. Tumeanza kwa aya ya kwanza na hadithi hii kwa sababu mambo haya yanatokea majumbani mwetu. Ima ni wake zetu ama mabinti zetu wanatoka kutembea mabarabarani, waenda masokoni, mijini, hali ya kuwa hawajavaa stara ya kisheria. Ima ni mke wako ama mke wangu ama binti yako ama binti wa Uislamu yoyote ambaye anasali, anamtii Allah, lakini haya anayashuhudia nyumbani kwake na hayakemei, hayakatazi, bali yanyamazia. Hii ni hatari mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika imani, wema waliotangulia hawakunyamazia mambo kama haya, hawakuyanyamazia, bali waliyakemea. Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja Alimuona mwanamama ambaye anakwenda msikitini, na mwanamama huyo qad tatayabat, amejifukiza uturi. Fashamma shay'an min tibiha, Abu Huraira akapata harufu katika manukato ya mama huyo. Faqala, huyo Abu Huraira akamwambia mama huyu, ya amata aljabbar, ewe mja wa Allah, ila ain, wenda wapi? Qalat ila almasjidi, mama yule akamwambia naelekea msikitini. Akamwambia watatayabti lilmasjidi, na umejipulizia manukato ama umejifukiza uturi kwa sababu ya kwenda msikitini? Qalat na'am. Mwanamama yule akamjibu akamwambia ndiyo. Qal, akamwambia fa inni sami'tu Aba al-Qasimi alayhi salatu wassalam, hakika yangu mimi Abu Huraira nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la tuqbalu salatu imra'atin tatayyabat lilmasjidi hatta tarji'a fataghtasila ghusla aljanaba, haikubaliwi swala ya mwanamama ambaye amejifukiza uturi kwa sababu ya kwenda msikitini, haikubaliwi swala yake mpaka arejee nyumbani kwake na ajikoshe josho la janaba. Ya subhanallah, amejisafisha akajipulizia manukato ama akajifukiza uturi kwa sababu ya kwenda katika nyumba ya Allah tabarak wa taala. Lakini Abu Huraira anamwambia, nilimsikia Mtume akisema kwamba mwenye kufanya hivyo swala yake haikubaliwi, haikubaliwi mpaka arejee nyumbani kwake na akoge josho la janaba. Ndio katika imani, ni hatari iliyoje! Huyu ni ambaye anakwenda msikitini. Leo mimi na wewe majumbani mwetu wanatoka wakienda masokoni, tena wamejipuliza manukato, na tunaridhia wanaume, twaridhia, hatuna wivu, hatuna ghira na wake zetu wala mabinti zetu, wala wengine hatuna ghira na dada zetu. Mkeo anatoka enda sokoni ajifukiza manukato ama ajifukiza uturi, lakini akiwa nyumbani kwako wala hajifukizi. Huo uturi alijifukiza aenda kumpa harufu hiyo nani? Wakati tunavyofahamu katika sheria, mwanamama wa Kiislamu ajifukiza uturi kwa sababu ya mumewe, akijiandaa kwa sababu ya mumewe ndiye ajifukize manukato. Leo sisi tunaridhia wake zetu watoka kwenda masokoni mijini hali ya kuwa wamejifukiza uturi, na wala hatuna wasiwasi wowote, tunaona haya ni sawa. Ndio katika imani, haya si sawa wala hayaridhiwi mbele ya Allah tabarak wa taala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na hili alikemea akasema, ayyuma imra'atin asabat bukhuran fala tashhad ma'ana al-isha al-akhirah, mwanamama yote atakayejifukiza uturi basi asije kuswali isha pamoja na sisi. Mtume alizungumza isha kwa sababu gani? Kwa sababu wanamama wa Kiislamu tangu zama na zama walikuwa wakijifukiza uturi baada ya swala ya magharibi, wakimaliza mapishi wajifukiza uturi wakiwasubiri waume zao. Wanajipamba kwa sababu ya waume zao, hivyo wanawasubiri. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mwanamama yoyote ambaye atakuwa tayari kishajiandaa kwa sababu ya mumewe asije kuswali isha msikitini, bali aswali nyumbani kwake. Hivi ndivyo walivyokuwa wake wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu. Lakini leo ni tofauti. Nyumbani anukia moshi, anukia pilau, anukia dagaa, lakini akienda sokoni ndipo anukia uturi. Na twaridhia haya. Haya si sawa sawa, ndugu zangu katika imani. Na vile vile kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sayakunu akhiru ummati nisaan kasiyatin ariyatin ala ru'usihinna kaasnimati albukht il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Abdullah ibn Umar anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Itakuwa katika zama za mwisho za umma wangu huu wanawake ambao utawaona wamevaa lakini hawajavaa, wamevaa mavazi wametoka makwao, lakini wako uchi. Tena juu ya vichwa vyao wana manundu kama manundu ya ngamia. Asnima al-bukhti ni aina ya ngamia, katika huku kwetu hakuna, lakini huyo ngamia ana nundu ambaye imegawanyika mara mbili. Sasa Mtume anapiga mfano kwamba hao kina mama watakuwa na manundu kama manundu ya ngamia hao. Na leo tunashuhudia kina mama wa Kiislamu ndio wengi wenye manundu katika vichwa vyao, wamevaa vinguo, wamefunga vishungi ambao akifanya hivi shingo ziko wazi. Na maana mama huyu katoka nyumbani kwa mwanamume wa Kiislamu, baba ni Muislamu, mama Muislamu, binti huyu katoka na karidhiwa kutoka hivyo. Tutaenda ulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, il'anuhunna, wala nini hao, fa innahunna mal'unat, kwani hao washalaniwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kutoka katika hadithi ya ambayo pokea Bukhari na Muslim, hadithi ya Humayd bin Abdurrahman ibn Auf, ni mtoto wa Abdurrahman bin Auf, anasema siku moja Muawiya radhiyallahu anhu alipanda juu ya mimbar ya Madina. Muawiya alikuwa ni amirul mu'minin katika zama zake, na makao makuu yake alikuwa Dimishq, Sham. Mwaka ambao alienda kuhiji, baada ya hija akarejea akapitia Madina kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake. Baada ya kufika Madina akazungumza, akapanda juu ya mimbar hali ya kuwa amebeba qissatun min sha'r, kama wigi za leo. Akapanda juu ya mimbar, tena wigi hilo lilikuwa limebebwa na msaidizi wake, akachukua. Baada ya kupanda juu ya mimbar akasema, ya ahla al-Madina, enyi watu wa Madina, aina ulamaukum, wako wapi wanawazuoni wenu? Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, yanha an mithli hadhihi, anakataza mfano wa hili, mfano wa wigi. Leo ni wanawake wangapi wa Kiislamu wanatoka wamevaa mawigi na twaridhia, wamesuka manywele, wamesukia marasta, tunaridhia. Wanaume tuko kimya, tumenyamaza, tunaangalia na kushuhudia Allah anaasiwa katika majumba yetu. Kweli mnataka Allah atupe izza? Mnataka Allah aupe Uislamu izza, hali ya kuwa sisi Waislamu wenyewe tunaudhalilisha Uislamu wetu? Tusitaraji izza kwa hali hii, bali tutaraji madhila na udhalili, kwa sababu sisi wenyewe tayari tumeshindwa kuusimamia Uislamu wetu na kuupa izza, bali tumeupa udhalili. Hivyo hivyo Allah atatuangushia udhalili. Ndugu katika imani, Muawiya anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza mfano wa hii, wayaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama halakat banu Israil hina ittakhadha hadhihi nisauhum. Angalia, hawajaangamia wale wanawake waliovaa, la, bali Muawiya radhiyallahu anhu anasema, Mtume anasema hakika si vinginevyo waliangamia wana wa Israeli, jamii nzima waliangamia. Kwa sababu gani? Pindi pale waliposhuhudia wake zao wakivaa mfano wa haya na wakanyamazia. Leo sisi kuna makubwa zaidi ya hayo na tumenyamazia, tumeridhia. Mawigi, rasta, watu wanatembea uchi. Binti unamnunulia nguo hijabu nzuri, aenda kuichonga ili mchore mwili, nao unaridhia. Hii ni tabarruj. Mkeo unamnunulia nguo na anaichonga hivyo hivyo, na tunaridhia, tunaridhia.
Mkeo anatoka amevaa dera na mtandio, anatembea barabarani, waridhia. Hili sio vazi la kisheria. Tunapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuamke. Haya ni madhara katika umma na inaleta madhara katika jamii vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ittaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa. Mcheni Allah, iogopeni hii dunia na waogopeni wanawake. Hakika fitna ya kwanza iliyowaangukia wana wa Israeli ilikuwa kupitia wanawake. Na leo hii sisi tumeridhia fitna kubwa. Nikimwambia mke wangu atakasirika, atanuna. Waridhia Allah asiwe, wewe unasema nikimwambia atanuna. Uko tayari kumridhisha mwanadamu na kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma taraktu fitnatan ba'di adarra ala ar-rijali min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu yenye madhara zaidi kwa wanaume kama wanawake. Hii ni fitna kubwa, tukinyamazia inatuletea madhara makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza kuangalia ama tunaangalia uhatari wa tabarruj. Walikemea vipi masahaba? Hawakuiridhia kwa sababu walijua madhara yake. Lakini leo sisi tunatizama, tunaangalia, tumeridhia. Hii ni hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia athar za wema waliotangulia kuhusiana na hili, angalia wanawake wa kisahaba walifahamu vipi heshima ya stara na walifahamu vipi uhatari wa kujipamba na kuonyesha mapambo yao. Ndugu katika imani, mwanamke mweusi ambaye alikuwa akifanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipata matatizo ya kuzimia. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam faqalat, kamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni usra'u, hakika mimi nazimia mara kwa mara, pando na majini nazimia. Fad'u Allah li, naomba uniombee kwa Allah aniondolee matatizo haya. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in shi't da'awtu Allah laki wa in shi'ti sabarti wa laki aljanna, ukitaka nitakuombea dua Allah atakuondolea matatizo haya, lakini pia ukitaka utasubiri kutokana na matatizo hayo, lakini malipo yako ni janna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwanamama akajibu akamwambia, qalat, akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usbir, nitasubiri, walakin, lakini ud'u Allah alla atakashafa, naomba uniombee kwa Allah nikiwa nazimia nisibaki uchi, nibaki na stara na heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema, fakanat tusra'u wala tatakashafu. Alivyoombewa dua hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akizimia maguo yake hayapandi, bali anabaki katika stara. Hawa ni watu ambao walielewa nini maana ya stara. Hapati dhambi akizimia nguo zake zikipanda, hapati dhambi, lakini aliomba aombewe dua, akizimia nguo zake zisipande, abaki na stara. Ndio katika imani, kaa na mkeo, kaa na binti yako, zungumza naye, mweleze haya ni maisha ya dunia tunapita, lakini maisha ya kudumu ni ya akhera mbele ya Allah tabarak wa taala. Tusimamie sheria za Allah ili tukapate radhi za Allah siku ya Kiyama. Tusimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kana binti yako mweleze, wewe ndio wampenda zaidi, wewe ndio wampendelea kheri, hakuna mpendaye zaidi yako. Mabinti leo tunawaachia waenda vyuo, hatuwasimamii, wanakutana na marafiki wanawabadilisha, wanavaa mavazi ya hovyo kwa sababu wameshauriwa na marafiki na mashoga zao. Na tunaridhia wazazi, tusiridhie, bali tukae nao kila mara, hata kila wiki tafuta siku moja ukae na familia yako, Kwa sababu lengo ni janna. Ndugu zangu katika imani, lengo ni janna, sio dunia hii. Hapa tupo kutahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili mwisho Allah atizame ni nani ameondoka katika dunia hii akiwa na matendo mazuri. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anasema ametukuka yule ambaye mikononi mwake kuna ufalme, tena juu ya kila kitu ni muweza, yule ambaye ameumba kifo na uhai. Kwa nini tumeumbiwa viumbe hivi viwili, kifo na uhai? Ili Allah atupime ni nani ataondoka katika dunia hii akiwa na matendo mazuri. Hilo ndio lengo peke yake. Lakini tukinyamazia haya tutaenda kupata hasira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malizia na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud huyo alikuwa ni alim katika maulama wa kisahaba. Siku moja akizungumza na watu akawaeleza, akamwambia, la'ana Allahu alwashimat walmustawshimat wannamisat walmutanammisat walmutafallijat lilhusni almutaghayyirat li khalqi Allah. Abdullah bin Mas'ud akawaambia watu, Allah amemlaani yule mwanamama ambaye anajichora tatu na yule mwenye kumchora, na yule ambaye anachonga nyusi na yule mwenye kumchonga, na yule ambaye anachonga meno yake ili apate mwanya na yule mwenye kufanya kazi hiyo kwa kulenga apate uzuri. Maneno haya yakamfikia mwanamama mmoja ambaye anaitwa Ummu Yaqub katika Bani Asad. Akaja kwa Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, nimesikia umesema haya na haya. Ni katika mambo ambayo yalizoeleka, huenda kuna watu hawakusikia katika zama za Mtume, watu wanafanya haya. Akaja kwa Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, nimesikia umesema maneno haya. Na huyu mwanamama alikuwa ni msomi mzuri wa Qur'an. Akamwambia, ndiyo nimeyasema haya. Akamwambia, umeyatoa wapi? Katika Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haya, anayatoa katika Qur'an. Kisha akasoma aya, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yule mwanamama akahama. Kisa ni kirefu lakini nagusa haraka haraka. Akamwambia, unavyozungumza hivyo yamaanisha mkeo hana sifa yoyote katika hizo? Akamwambia, ingia ndani kamkague. Alipoingia ndani, naomba muwe makini hapa, mwanamama akatoka akamwambia, kweli nimemkuta mkeo hana sifa katika hizi. Alimjibu nini Abdullah bin Mas'ud? Akamwambia, wallahi law kanat indaha shay'un minha, lau angekuwa na sifa moja kati ya hizi, lam nujami'ha, nisingemuingilia kama mke na talaka ningempa. Hawa ni masahaba wanazungumza kwamba mkewe angekuwa na sifa yoyote ambayo imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asingemfanya mke, bali angempa talaka aende kwao. Leo sisi wanaume wa leo tuko tayari, tunaona Allah anaudhiwa, Allah anaasiwa, tunaridhia. Lakini mke achelewe kupika, ama mwambie kufulia, ama alafu asifue hizo nguo, hiyo hasira utakayemwangushia. Lakini kwa kumwasi Allah la, akikuasi wewe unakuwa mkali, lakini akimwasi Allah waridhia, wala huyu mkali. Haya ni majanga ambayo yameangukia katika umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuamke wanaume, tunusuru umma huu, tuamke. Na vile vile Imamu Ibn Ashur rahimahullah anasema, huyo alikuwa alim katika nchi ya Tunis, sio zamani sana, 1200 na Hijiria. Siku moja alitembea sokoni akakuta kina mama wanatembea uchi, wanatembea ovyo ovyo. Wallahi alikuja akapanda mimbar, alichukua dakika chache sana, huenda isizidi 4, hutuba yake alisema maneno haya, sikilizeni. Akasema, ya ayuha nnas inni nazaltu as-suq fara'aytu an-nisaa al-kasiyat al-'ariyat Almailat almumilat almutabarrijat alsafirat, haulai nisau man? Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Akamaliza khutba akashuka. Yani amesema tu, mimi nimefika sokoni, nimekuta kina mama wamevaa hovyo, wamevaa lakini wako uchi. Mwanamama kavaa dera lakini akivaa shungi akifanya hivi mkono wote uko wazi. Wamevaa lakini wako uchi. Tena wanayumbisha maumbile yao kulazimisha ili waonekane wazuri. Na vile vile wako hovyo hovyo. Afa akauliza, hivi hawa wanawake ni wake wa kina nani? Si wake zetu sisi? Na tunaridhia hali hizo? Nimalize kabisa. Al-Imam al-Hafidh Amr bin Qais al-Mulai rahimahullah, hawa wake tunaowapenda siku ya kiyama watatushika mashati. Tunawapenda na hatuwasimamii. Anasema Imam, inna al-mar'ata latukhasimu zawjaha yawm al-qiyama inda Allah, hakika mwanamke atasimama siku ya kiyama kumshtaki mumewe mbele ya Allah tabarak wa taala. Watasimama mahakama na mumewe. Anasemaje mwanamama huyu? Atasema kana la yuadibuni wala yuallimuni shay'a, huyu mume alikuwa haniadabishi wala hanifundishi chochote katika dini. Kazi yake ilikuwa nini? Tunachopambania kila siku, tunadamka usiku wa manane, tunaingia manyumbani usiku, tunachotafuta hicho ndio hoja yao siku ya Kiyama. Anasema kana yatini bikhubzi suq, kazi ya mume huyu yeye ilikuwa ni kunijia tu na mkate wa sokoni. Ndio atasema hayo. Yeye alikuwa akinijia na mkate wa sokoni peke yake, halikuwa nifundishi wala haniadabishi. Wewe mume unakata usingizi saa 10, unakimbizana, warudi nyumbani saa 4 usiku, hupati muda wa kutulia ili mkeo ale vizuri, alale vizuri, avae vizuri. Lakini siku ya Kiyama atasimama kwa hoja hiyo. Tuwasimamie wake zetu, wasome dini, wapelekeni madarasa. Madarasa za kina mama zipo, mabinti tuwapeleke madarasa ili ukaitengue hoja hii siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, tungeendelea kuzungumza lakini muda umetupa mkono, tukayafanyie kazi haya. Wallahi ni muda wetu kuamka Waislamu, hasa wanaume, tuutetee huu umma wa Muhammad. Tuamke, tupe heshima huu umma, kwa sababu tukisimama sisi sawa sawa, hawa kina mama watasimama sawa sawa, kwa sababu wao huongozwa na kiongozi. Asipokuwa vizuri, lazima pia raia wataharibika. Kwa tusimame, tuwasimamie hawa raia, tuwasimamie raia hawa. Na mwisho kabisa, mimi naitwa Omar Suleiman Molel, ni kijana katika kabila la Kimasai. Kwa hiyo mkiona hivi, haya ni mavazi ya kawaida na wala si mavazi tumeyavaa tu, ni mavazi ya kawaida na ni mavazi ambayo yanavaliwa katika jamii ya Wamasai. Mimi ni Masai hasa kabisa, sio kwamba na act wala najaribu kuiga, hapana. Na mara nyingi ambao wananifahamu hapa, tumeshahutubu pia hapa, tumezungumza hapa, tunafahamiana. Haya ni mavazi ya kawaida, na pia naweza nikaongea kama dakika mbili, kama ni clip itengenezwe ifike katika jamii ya Wamasai, niwaeleze Wamasai, niwaambie oloholama wotu atwana dini ya Waislamu amo ore na dini ne dini neyiuni nikiim enkoitoi enye. Ene nkoitoi sidai tormaasai. Ore ena oitoi naa enkoitoi nategelua Enkai nirriu olarikoni neentu aiteng'en iyiook ena oitoi. Ore enkoitoi niima irmaasai aakwet aapuo atua ena dini naji Irkristiano mee enkoitoi sidai tormaasai. Naa ening'or ena dini Oisilamu nendini naim enkoitoi ormaasai. Ore imbaa pookin nikiasita irmaasai teniking'or abaraki, enikishukunye atua ena dini kinepu imbaa pookin ormaasai. Haya maneno nimeyasema Wamasai warudi waingie katika hii dini, kwa sababu hii ndio dini ya Wamasai. Ukiangalia tabia za Wamasai nyingi zimeendana na tabia za Kiislamu, bali walirubuniwa mapema, walienda mapema hawa manasara wakaingia katika jamii zao, wakawajengea majumba ya ibada, wakawachukua wakawapeleka masomoni kuwasomesha vijana wao. Ndio maana wameingia katika dini hizo. Lakini hii ndio njia sahihi na ndio njia sawa sawa kwa mwanadamu yoyote, awe Mmasai, awe Mswahili, awe mnani. Hii ndiyo njia sawa sawa, njia ya Uislamu. Hamna njia yoyote ambaye inamridhisha Allah tabarak wa taala katika ulimwengu huu tofauti na Uislamu. Allah tabarak wa taala asema inna ad-dina 'inda Allah al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Hii ndio njia pekee ambayo itatupeleka salama mbele ya Allah tabarak wa taala, lakini sio Uislamu wa majina wala sio Uislamu wa kurithi kwamba babu yako, baba yako, nani yako amezaliwa Muislamu na wewe Muislamu. Uislamu usimamie Uislamu. Sio sema mimi babu zangu na babu zangu Waislamu. Sio Uislamu huo. Uislamu unaotakiwa ni wa kusimamia yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio tutasalimika na tutakuwa tumeushika Uislamu wa sawasawa na tutafaulu mbele ya Allah tabarak wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid.